Na taarifa iliyopo hapa kwa sasa ni kwamba Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameongoza waombolezaji kuuaga mwili wa marehemu mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwilini aliyefariki dunia kwa kitu kinachodaiwa kuwa ni risasi akiwa kwenye daladala wiki iliyopita wakati wa maandamano ya viongozi wa chama cha siasa Chadema kuelekea katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi Kinondoni. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii zaidi.
Akiwakilisha salamu za serikali katika eneo la chuo hicho, Profesa Ndalichako amesema taifa limepoteza nguvu kazi kwa kuwa tayari walikuwa na malengo na Akwilina baada ya masomo yake na kuisaidia jamii. Ameitaka jamii kwa sasa kuviachia vyombo vya dola kufanyia kazi uchunguzi wa swala hilo kwa kuwa tayari wamekabidhi mikononi mwao.
Ni binti ambaye alikuwa amejipambanua ili kuhakikisha kwamba anatumia vipaji vyote alivyopewa na Mwenyezi Mungu kusoma kwa bidii, na mauti yake amemkuta akiwa anatekeleza majukumu yake ya kielimu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa familia Alois Shirima ameviomba vyombo vya dola kuhakikisha wanafanya uchunguzi wa kina juu ya jambo hilo kwa kuwa ndiyo chombo pekee wanachokiamini katika kutenda haki. Wakati mwenyekiti wa bodi ya NIT Profesa Bavu Nyichomba akisema chuo hicho kimepoteza shujaa wake na kuhimiza watu kuwa watulivu.
Alitoka chuoni na kuaga wenzake anaelekea Bagamoyo kuandaa sehemu ya kufanyia field siku ya tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Ghafla familia ilipata taarifa kwamba binti yao amepatwa na tatizo, amepigwa risasi akiwa ndani ya basi.
Hili lililosababisha hili jambo likatokea liweze kweli kufanyiwa kazi ili lisitokee tena.
Mwili wa marehemu Akwilina umesafirishwa leo kuelekea Rombo mkoani Kilimanjaro na maziko yamepangwa kufanyika kesho, ambapo zoezi hilo la kuaga lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.